تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na kitabu Fiqhu Sunna na tungaliko bado katika babu alwudu. Tumemaliza mlango wa fardhi za wudhu na hivi sasa insha Allah tutaingia katika sehemu ya pili, sunanul wudhu, sunna za wudhu. Sunna za wudhu ay ayyuma thabata an rasulillah, yoyote sunna ambayo imethibiti kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min qawlin au fi'lin, kuanzia kauli au kitendo, min ghairi luzumin, na sunna hiyo inakuwa si lazima mtu afanye bila kulazimishwa, wala inkarin ala man tarakaha, wala kuchukiwa yule ambaye atawacha kufanya hiyo. Kama atautawadha udhu kwa fardhi zake kama tulivyozungumza, basi udhu unakuwa umesihi. Hizo sunna ni katika kukamilisha tu uzuri wake wa udhu wenyewe, na kufanya hayo ni bora, kwa sababu ndivyo alivyokuwa akitawadha mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa bayanuha fima yati, na ubainifu wake sunna za udhu ni kama hivi ifuatavyo. Kwanza kabisa, at-tasmiyatu fi awwalihi, kutamka tamko la bismillahi mwanzoni mwa kutia udhu. Kutamka bismillahi ni sunna ya mwanzo katika mtu anapoanza kutawadha. Warada fi tasmiyati lilwudhu'i ahadithun dha'ifa, zimekuja hadithi katika kutaja bismillahi mwanzo wa kutawadha, hadithi ambazo ni nyonge ukitizama yale masnadi yake, lakinna majmu'aha, lakini kwa sababu hadithi zenyewe si moja, ni nyingi, mkusanyiko wake hadithi hizo yaziduha quwwatan, huzidisha jambo hilo likawa lina nguvu. Tadullu ala anna laha aslan, nguvu inayojulisha kwamba jambo hilo la kupiga bismillah wakati wa kutawadha lina msingi wake, kwa sababu imekuja hadithi si moja si mbili. Ingawa hadithi zenyewe ni dhaifu katika masnad, lakini kwa kuwa ni nyingi, ule mjumuiko wake unazifanya kuwa na nguvu ili kuonyesha jambo hilo linao msingi maalum. Wa hiya ba'da dhalika amrun hasanun fi nafsihi, na huko kupiga bismillah ni jambo jema katika nafsi yake vile vile. Wa mashru'un fil jumla, na ni katika jambo ambalo limewekewa sheria kijumla, kuanza jambo lake Muislamu kwa kutamka jina la Mwenyezi Mungu ndivyo ilivyo. Asiwaku, sunna ya pili katika sunna za kutawadha ni kusugua meno, yani kupiga mswaki. Wa yatluqu ala al-audi alladhi yustaku bihi, na hili tamko la asiwaku linafahamisha juu ya kile kijiti ambacho husuguliwa hayo meno, na pia tamko hilo hilo asiwaku Linatumika vile vile wa ala istiyaki nafsihi, na juu ya kule kusugua kwenyewe meno vile vile unasema asiwak. Neno asiwak huwa ni kile kijiti au brashi ya kusugulia meno, au kule kusugua meno kwenyewe pia huitwa asiwak vile vile. Wa huwa, na huko kusugua meno, dalkul asnan, neno siwak ni kusugua meno, bidhalika alaudi, kwa kijiti hicho, au nahwihi, au mfano wa kijiti hicho cha kusugulia meno. Min kulli khashinin, kutokana na kila chenye kukwaruza kwaruza. Tunadhifu bihi alasnan, ambacho kwa kitu hicho unadhifisha meno. Itafaa vile vile kusugulia meno, si lazima kiwe ni kijiti maalum. Lakini wa khairu ma yustaku bihi audul araki, kilichokuwa bora zaidi kusugulia meno ni kijiti kinachoitwa araki. Kijiti hichi alladhi yu'ta bihi min alhijaz, kinapatikana katika miji ya Hijazi bara Arabu. Na kwa wale wanaobahatika kufika katika miji kama hiyo, wanakuta vijiti vile vinauzwa masokoni, vinapangwa kwa mafungu, vinafungwa kama mzigo wa kuni. Vijiti vyembamba vizuri sana, harufu yake na ni laini kabisa, ni kama katika upuuzi upuuzi. Nimewahi kuvishuhudia nilipokwenda Makkah al-Mukarrama, vijiti vile vinauzwa kwa mafungu, na ni kweli kabisa kijiti kizuri sana hicho kusugulia meno. Ukisugulia meno toka asubuhi, basi harufu yake inajaa kinywani kutwa nzima kwa hakika. Hicho ni kijiti bora zaidi kusugulia. Kwa nini ikawa bora zaidi? Kwanza, lianna min khawasihi an yashudda al-latha, kwa sababu katika hususia zake kijiti hichi faida inayopatikana ya kwanza ni kukazanisha ufizi, unakuwa mgumu ukitumia kijiti hichi, tofauti na vitu vingine. Wa yuhawilu duna maradhi al-asnan, au wayahulu duna maradhi al-asnani, vile vile kinazuilia kupata maradhi ya meno. Kuna maradhi ya meno, kimeno meno, susa, nini nini, au meno kuwa mabovu, kuregea regea. Kama atakipata kijiti hicho mtu adumu kusugulia, basi ufizi unakazana na kinalinda vile vile maradhi ya meno. Pia katika hususia zake kijiti hicho, wayuqawi ala alhadhmi, kinakazanisha digestion, yani usagaji wa chakula tumboni, kinafanya tumbo la mtu liwe madhubuti, linasaga chakula mbio mbio. Na kila mwanadamu chakula chake kikisagwa sana kwa haraka, ndiyo uzima wake unapokuwa. Na usagaji wa tumboni vyakula kama utakuwa ni mzito mzito, haufanyi kazi vizuri, wepesi kabisa mtu kuingiwa na maradhi ya kila aina. Wayaduru albaul, na pia kijiti hichi kazi zake vile vile huzungusha mkojo kwa kasi. Wewe utaona unasugua meno tu, kumbe faida yake inakwenda mpaka tumboni ndani huko, husababisha vile vile mkojo kuzunguka kwa kasi kijiti hicho. Wa in kanat sunna, na ijapokuwa kijiti hichi kusugulia ndio sunna, kwa sababu mtume wa Mungu ndio aliyekuwa akisugulia kijiti hichi, lakini tahsulu bikulli ma yazilu suffat al-asnani, itaweza kufaa vile vile kila chenye kuondosha umanjano umanjano wa meno au ukoko wa meno au uchafu wa meno, pia kitafaa vile vile. Wayunadhifu al-fam, na ambacho kikitumiwa kitaweza kunadhifisha kinywa kutokana na harufu mbaya, kalfurshati, kama hizi brashi, wanahwiha, na mfano wa vitu kama brashi vitafaa vile vile. Si lazima upate kijito hicho, ingawa ni sunna kupata kijito cha araki, lakini kama atakikosa mtu, burunzi la makuti ya mnazi litafaa, brashi hizi za madukani zitafaa, na vitu vingine mbalimbali vile vile. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ili kuonyesha kwamba kupiga mswaki ni katika sunna za kutawadha, tunapokea dalili kutokana na bwana Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, laula an ashuqa ala ummati, laiti mimi kwamba sioni tabu juu ya umati wangu, La amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, ningeliwaamrisha kusugua meno kila wanapotaka kutawadha, ikiwa udhu huo ni wa swala au udhu huo kwa ajili ya kusoma Qur'ani au udhu huo ni kwa ajili ya mtu atawadha tu mwenyewe na kawaida kulinda udhu wake kila mara, basi ningemfahamisha mimi kwamba apige mswaki, ningemwamrisha kila mmoja katika umati wangu asugue meno kila anapotaka kutawadha. Lakini nachelea kwamba utakuwa ni uzito kwa umati wangu huo, lakini Mtume kapendelea umma wake ufanye hivyo. Laula an ashuqa ala ummati, la iti mimi kuwa sioni tabu juu ya umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, ningeliwaamrisha kupiga mswaki wakati kila wanapotaka kutawadha. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Ni dini ambayo inahimiza usafi sana, usafi kuanzia wa mwili, nguo, pahala. Katika pahala panapohimizwa usafi kwa mwanadamu hapana pengine ila pa kwanza kabisa ni katika dini ya Kiislamu. Laiti kuwa sio ni tabu juu ya umati wangu, na haya yatapokelewa mikono miwili na yoyote yule binadamu ambaye ni mstaarabu, akiwa ni mu'min au si mu'min, atayapokea hayo kwa mikono miwili na kwamba anayakubali kabisa. Kihygiene, hivyo ndivyo ilivyo Uislamu. Kama utakuwa unazungumzwa tu hivi hivi kila siku, basi utakuwa hai na utasambaa na naam, utakuwa unafanya kazi na utatawala dunia nzima. Lakini Uislamu kama utaachwa kuzungumzwa, haya ikiwa hayajulikani, ndiyo mambo yanafifia fifia mpaka huonekana Waislamu ni katika watu duni sana duniani, wasiostaarabika, na pengine waonekane Waislamu baadhi yao ndio watu wachafu wachafu zaidi, wachafu wa kinywa, wachafu wa mavazi, wachafu wa mahala pa kuishi, na kumbe dini yao wao ndo imewafanya wako juu katika usafi. Tazama Mtume wa Mungu namna anavyohimiza umati wake huu, laula an ashuqa ala ummati, la iti mimi kuwa sio ni tabu juu ya umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, na katika riwaya nyingine maa kulli wudu'in, ningeliwaamrisha kupiga mswaki wakati au pamoja na kila wanapotaka kutawadha. Hadithi hii rawahu Malik wa Shafi'i wal Baihaqi, ameisimulia Imam Malik na Imam Shafi pamoja na Baihaqi wal Hakim na Hakim pia. Na dalili ya pili, wa an Aisha radhiyallahu anha, kutokana na mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, asiwaku muthiratun lilfam, kupiga mswaki ni usafi wa kinywa, na pia mardatun lirabbi, kunamridhisha Mwenyezi Mungu sana. Kwake yeye mwenyewe mwanadamu ni usafi wa kinywa chake, na si kwake tu, Mola wake anapata kuridhia sana kwa mja wake kama atakuwa msafi kinywani. Maana mja huwa atakiwa amtumikie Mola wake saa 24. Akiwa si msikitini atakuwa dukani, akiwa si dukani anazungumza na mtu Muislamu mwenzake. Basi mote humo atakiwa awe safi yeye, kinywa chake na hali zake zote. Asije akazungumza maneno ikawa yule anazungumza naye akawa yuko taabani pale, anaomba ishe balaa ile ende zake, kwa sababu mwenzake atoka uvundo kinywani. Uislamu haukubaliani na tabia kama hizo. Asiwaku muthiratun lilfam, kupiga mswaki ni usafi wa kinywa, na wakati huo huo mardatun lirabbi, ni jambo lenye kumridhisha Mola. Hadithi hii ya mwana Aisha rawahu Ahmad wa Nasai wa Tirmidhi, ameisimulia Imam Ahmad na Nasai pamoja na Imam Tirmidhi. Wa huwa mustahabbun fi jami'i al-awqati, na jambo hili la kupiga mswaki limependezeshwa au unaweza kusema limesuniwa katika nyakati zote. Walakin fi khamsati awqatin ashaddu istihbaban, lakini katika nyakati tano imekuwa pendekezo lake ni kubwa zaidi kuliko nyakati nyingine. Ingawa ni jambo lilopendezeshwa kila wakati, lakini kuna nyakati tano limekuwa pendekezo lake ni kubwa zaidi.
Pahala pa kwanza palipotiliwa nguvu kupiga mswaki inda alwudhui, mtu anapotawadha udhu wote. Wakati mwingine mtu utawadha na swali, na wakati mwingine utawadha kwa kusoma Qur'ani, wakati mwingine utawadha kwa sababu anatoka nje, anataka aende na udhu wake mwenyewe Muislamu. Ndio tuliona nyuma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea safari ya Mi'raj, alimwambia Sayyidina Bilal ibn Rabah ya kwamba una amali gani wewe Bilal unaoifanya hasa kubwa zaidi hata ukaweza kutangulia pahala patukufu, ikawa mimi nimesikia dufana alaika fi riyadil janna, sauti ya viatu vyako unakwenda mwendo wako. Nilipouliza nikaambiwa Bilal mwendo wake huu unakwenda katika riadha pepo nani, bustani moja ya peponi. Una amali gani? Sayyidina Bilal akajibu kwamba mimi sina amali kubwa sana ninayoifanya ninayoikumbuka, ila kila wakati mimi udhu ukinitoka nitautia tena, na halafu sitawadhi udhu wowote ila uswali kwa udhu huo rakaa mbili za sunna. Na maana Sayyidina Bilal alikuwa kila wakati yeye ana udhu, na huo udhu ni silaha yake muumini, silaha ile kubwa sana ya kumshinda shetani. Mtume anasema akihamaki mmoja wenu akiwa amesimama na akae kitako, na akiwa amekaa kitako basi na alale, au akiona hamaki bado zinamtawalia upesi upesi aende akatawadhe. Akishatawadha asal rakaa mbili, atakuwa ameziunguza hamaki zote zile. Huo udhu ni silaha kubwa ya muumini. Kwa hivyo kutawadha si lazim kwa ajili ya swala. Anaweza akatawadha mtu bure bure kwamba anapenda kuwa na udhu tu, basi inapendeza wakati huo mtu apige mswaki. Wa inda sala, na wakati anapotawadha kwa ajili ya swala. Wengine hapa wamefahamu inda sala ni pale wakati wa kufunga takbira kuhirimia, na ndiyo maana utaona baadhi ya watu wana miswaki mfukoni. Akitaka kufunga swala utamuona imam au maamuma kachomoa kijiti anasugua kuchi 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 kuchi, hakuna maji ya kusukutua, hakuna kutema, hakuna chochote, atia mfukoni, Allahu Allahu akbar. Haikuja dalili ambayo qat'i inayofundisha mtu asugue meno bila kutawadha wakati wa kufunga swala, haikuja kabisa kabisa. Maana ya kusugua meno bwana ni utakasifu wa kinywani, na mswaki hili mtu apate maji atawadha, sukutue, ateme. Huwa ndo kafanya nini mtu anaposugua meno wakati kufunga swala? Kafanya nini? Na mwingine akikosa kijiti cha kusugulia meno atakamata kanzu yake hapa, alafu afikiche meno ya mbele hapa, kuchi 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 kuchi, alafu afunga swala. Ndo kafanya nini? Kiasi cha shetani kuwazaini watu na dini yao tu, kuwafanya shere katika dini yao tu, iwe kitu kilichodharaulika, hakuna kama ibada. Hata kama atayaona hayo yaliyokuwa si Muislamu, anaweza akajiuliza, du, hivyo kweli hapa ndo Mungu anaabudiwa kama hivi? Utukufu wa Mungu ulivyo, utukufu wa ibada ya sala ulivyo, mtu kachezea chezea meno, uchafu kwenye mate, halafu baadaye anafunga sala, anatamka Allahu Akbar. Haikuja dalili hiyo bwana. Hapa iliposema inda salati, kuonyesha kwamba wakati mwingine mtu anatia udhu kwa ajili ya swala, na wakati mwingine mtu utawadha tu bila kutia udhu, bila kusudia kuswali. Na pahala patatu panapotakiwa mtu atawadhe, wa inda qiraati alqurani, imependeza vile vile wakati mtu anapotaka kusoma Qurani, kwa kuwa ni kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu, basi atawadhe vile vile, na katika kutawadha huko apige mswaki vile vile. Pengine ashakuwa na udhu wake muda mrefu, sasa atakusoma Qur'ani, basi angalau wakati ule wa kusoma Qur'ani ende akatoe uchafu kinywani, atamke maneno ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni msafi wa kinywa. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba hatamki mtu chochote cha kheri kama huko kusoma Qur'ani au kumtaja Mwenyezi Mungu, ila malaika maalum anakuja anaweka kinywa chake sawa sawa na kinywa cha msomaji, anayachukua yale maneno yote, mfano wa tape recorder. Yaumul Qiyama atafunguliwa mtu kaseti yake kutoka kwenye kinywa cha malaika, atapenda au atachukia mtu kusikia namna alivyokuwa kusoma Qur'an. Ushahidi huo utakuwa ni kamili, atafurahi mno au atachukia sana kuona namna alivyokuwa anatukana au anasoma sawa sawa Qur'an. Maana Mtume akasema ruba al-qari'u yaqra'u al-Qur'an wal-Qur'anu yal'anu.
Huenda msomaji akawa soma Qur'ani na kumbe Qur'ani na mlaani, au pengine alikuwa hatunzi zile heshima za Qur'ani, alafu kinywa kichafu ananuka na hivi na hivi. Basi katika pahala palipotiliwa mkazo pakapendezeshwa kusugua meno ni wakati wa kusoma Qur'ani vile vile. Wa inda al-istiqadh min an-nawm, na wakati wa kuamka mtu kutoka usingizini, ikiwa kaamka kwa usingizi wa usiku au alilala mwenyewe mchana, basi akiamka pale kinywa huvunda, kinywa kinakuwa kimechacha, harufu yake ni mbovu, ananuka mtu madenda ya mate kinywani, basi pale imependezeshwa mtu akiamka apige mswaki. Wa inda al-istiqadh min an-nawm, na vile vile wa inda taghayyur al-fam, na wakati wa kubadilika kinywa, mathalan kala mtu kitu cha harufu kama figili, kitunguu thomu, doriani na kadhalika na kadhalika, huwa kinywa kinaharibika. Itakuwa ni karaha kubwa mtu kusimama mbele ya Mola wake baada ya kula vitu vya karaha. Mtume kamfika mtu kumzuilia asije kusali msikiti jamaa kama anakula vitu kama hivi, kama kitunguu thomu, kitunguu maji na kadhalika na kadhalika. Kafika kumkosesha thawabu za jamaa, anaambia wewe bora usali nyumbani, utakuja kukirisha watu msikitini. Kwa hivyo wakati wa kuharibika kinywa, akijihisi mtu kala kitu kina harufu mbaya, basi apige mswaki kabla hajakirihisha kuanza kumkirihisha Mola wake katika ibada au kuwakirihisha binadamu wenziwe vile vile. Hizi ni sehemu tano ambazo imependezeshwa sana kupiga mswaki mtu. Wasaimu walmuftiru, na mwenye kufunga na hata yule anayekula mchana, fi istimalihi, katika kuutumia huo mswaki, awala nahari, ikiwa ni mwanzo wa mchana asubuhi, wa akhirahu, na hata jioni karibu ya jua kuchwa, sawaun, ni sawa sawa. Hakuna habari ya mswaki kwamba inapunguza funga au inafungulisha, hakuna dalili kat'i itokayo kwa Mtume, bali yaliyotokana na Mtume ni kupiga mswaki kila wakati. Mfungaji saum na anayekula mchana katika kuutumia mswaki wako sawa sawa, ikiwa atatumia mwanzo wa asubuhi, yani mwanzo wa mchana, yani asubuhi, au katikati ya mchana, au mwisho wa mchana jioni, ni sawa sawa kabisa, bali ni bora zaidi kila mtu akijisikia kwamba anatoka uvundo kinywani apige mswaki. Akiwa anakula mchana, akiwa kafunga, imesuniwa, imependezeshwa kupiga mswaki. Kauli isemayo ya kwamba mswaki unapunguza funga au unabatilisha saum, kwa mategemezi ya kwamba Nabii Musa ati alipoitwa Sinai kuchukua ujumbe wa Taurati aliongezewa siku 10 kwa sababu alipiga mswaki katika saumu yake. Hii siyo kauli ambayo ya kutegemewa, haikupatikana pahala madhubuti, ama itakuwa from hearsay, fulani kasema nimesikia, nimesikia, nimesikia. Kwenye Qur'ani Nabii Musa anaulizwa sababu iliyomfanya aongezewe siku 10. Anaulizwa na Mola wake na akataja kilichompeleka Sinai haraka, na Mwenyezi Mungu akamuongezea siku 10 kwa sababu hiyo, na sio kupiga mswaki ilikuwa. Wawaadna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Tulimwahidi Nabii Musa kwa muda wa siku 30 aje Sinai afanye ibada siku 30, baadaye aje Sinai kuchukua Taurati. Lakini Nabii Musa akenda mapema kabla ya muda uliotakiwa kufika na Mola wake. Alipokwenda mapema, Mwenyezi Mungu alimuuliza, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, na ni kitu gani kilichokuleta haraka ukawaacha watu wako ewe Musa? Hujui nyuma kule kuna mambo gani yametokezea? Nabii Musa alijibu, hum ulai ala athari, hao watu wangu wako juu ya mwenendo wangu wa dini nitaofundisha, sina wasiwasi. Wa ajiltu ilaika rabbi, na mimi nimekuja haraka kwako Mola wangu, litarda, ili upate kuniridhia. Haikuhusiana kupiga mswaki hapa, nafunga na nimekuja mimi kwa haraka Mola wangu chapu chapu, ili nimehisi kwamba utaniridhia zaidi. Akapewa zaidi Musa siku 10 ili kutimiza 40, aje pale hali ya kuwa ametimiza siku 40.
Lakini hakuna habari ya kwamba alibatilisha funga yake kwa kupiga mswaki, kwa sababu uongozi wa Nabii Muhammad kama tutavyoona hapa sasa hivi unakwenda kinyume na maneno hayo. Mfungaji na mwenye kula mchana katika kuutumia mswaki wako sawa sawa, ikiwa ni asubuhi au jioni. Kwa nini? Lihadithi Amir ibn Rabi'a, kutokana na hadithi ya bwana Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu amradhi amesema, raaitu Rasulullah, mimi nafsi yangu nimemuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ma la uhsi, katika mara ambazo sikuzihifadhi, si moja, si mbili, si tatu, si nne, si tano, nimemuona mtume wa Mungu ma la uhsi, katika nyakati ambazo sikuzihifadhi mimi. Nimemuona afanyaje? Yatasawaku wa huwa saimun, anasugua meno hali ya kuwa amefunga mtume, katika nyakati ambazo sikuzihifadhi. Na maana mara nyingi hiyo ni kawaida yake mtume kila wakati kusugua meno. Na naam, mtu kinywa chake kama akiingia kitu mchana kutwa, basi kinabadilika vile vile. Ile kwamba kinywa hakijapata kuchakua kitu tu, kikichakua kitu kuna balaa lake nyingine, kwamba ndio kinywa kishaonja kitu basi hujaajaa harufu na hivi na hivi. Na pia kama kinywa kitakuwa kinakaa kutwa nzima hakijaonja kitu, vile vile kuna balaa jingine kinywani, kinywa hunuka vibaya. Na Muislamu kwenye saumu anatakiwa asome Qur'ani sana, kwenye siyamu anatakiwa mtaje Mungu sana, kwenye siyamu anatakiwa na visimamo vya usiku, labda mchana usiku na mchana vile vile, au anasimama kwa swali sunna za kablia, sunna za baadia na fardhi zake, kwa sababu sunna itakayofanywa mwezi Ramadhani inakuwa sawa sawa na fardhi katika miezi mingine kwa kauli ya Mtume. Na fardhi itakayofanywa mwezi Ramadhani inakuwa tena inakwenda kwenye milango ya 70 fardhi katika miezi mingine. Kwa hivyo ni katika nafasi mtu anapoingia kwenye musimu wa kuchuma sana, kwa hivyo ajipendekeze kwa Mola wake na vitu vidogo vidogo hivi, awe anaonyesha kwamba yeye anatafuta zile fadhila za Mwenyezi Mungu, anajitahidi kwa kila jambo ambalo litamsababishia apate zaidi atalifanya, kama huko kupiga mswaki wakati akiwa amefunga, kila mara awe safi kinywa chake. Ama kuhusu masala ya dawa labda zitakazotumika, kwa mfano Colgate hizo na nyinginezo, fihi ndani yake mas'alatul ikhtilafi, kuna masala ya ikhtilafu. Wako maulama waliokataa kwa sababu ya ile test ladha iliyomo ndani ya dawa zile, na wako maulama waliosema hata kidogo haina dhara, kwa sababu mtu hali wala nia yake haimo katika kula, bali zile ni kemikali ambazo zinaozesha wadudu wabaya kinywani. Kwa hivyo hapo kidogo pana masala ikhtilafi. Bora zaidi katika kupiga mswaki, rejea kule kule kwa Mtume kwa kutumia kijiti cha araki. Hicho kama mtu atakuwa anaagizia Arabuni, jamaa anakwenda Arabuni akiwaagizia nileteeni vijiti vya araki, basi itakuwa anapata sunna ya Mtume sawa sawa, na faida zake kama tulivyozitaja kina faida nyingi sana kijiti hicho. Kile bora zaidi kuliko vitu vingine, kuliko kemikali nyingine yoyote ya kutakasia meno, kijiti kile ni bora zaidi. Lakini masala yake hayo ni masala ya ikhtilafu kwake. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, hadithi hii ameisimulia Ahmad na Abu Daud wa Tirmidhi. Wa idha istumala siwaku, na pindi utakapotumiwa mswaki, fasunnatu ghaslihi, mwenendo wa Mtume ni kuukosha mswaki huo, baada al-istimali, baada ya kuutumia, na sio baada ya kutumika unawekwa tu, unachukuliwa tena, unatoa kinywani, unawekwa tu. Baada ya kutumiwa unakoshwa vizuri, tafuta pahala pazuri sana pamehifadhika, unawekwa. Basi sunna baada ya kutumia mswaki ni kuukosha, tandhifan lahu, ili kuunadhifisha, kuweka katika hali ya safi kabisa. Na hayo yamekuja lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yastaku, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisugua meno, fayu'tini siwaka, basi hunipa mimi kijiti chake cha mswaki kile, li aghsilahu, ili nipate kukikosha. Lakini kabla cha kikosha, anasema Aisha, Fa abda'u bihi, ukianza mimi kwanza kijiti kile nikasugulia na mimi vile vile. Fa astaku, nikasugulia meno. Thumma aghsilahu, kisha nikakikosha. Wa adfa'ahu ilayhi, na umrejeshea mwenyewe bwana Mtume baada ya hapo mswaki wake. Haya, limekuja suala hapa, anauliza mtu ya kwamba wanasema harufu mbaya ya mwenye kufunga ni kama miski. Kwa hivyo akipiga mswaki mtu iko dalili kwamba anaiondosha harufu ile. Si kweli? Ukweli ulio kwenye kauli hiyo ni kauli sahihi, lakini kwamba inaondoshwa na kupiga mswaki si kweli. Kauli ya Mtume imekuja hakika, la khalufu fami saimin atyabu inda Allahi min miski, uvundo utokao kwenye kinywa cha mfungaji uzuri wake kwa Mwenyezi Mungu ni kama harufu ya miski. Lakini uvundo huu sio uvundo wa harufu mbovu ya kinywani, hiyo ni harufu ya saumu. Saumu ina harufu yake maalum anayejua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na harufu hiyo haitoki hapo kinywani, yatoka huko mbali kabisa kwenye tumbo. Harufu hiyo haiharibiwi na kupiga mswaki abadan. Ingelikuwa inaharibiwa, basi Mtume asingeharibu harufu hiyo kwa kusugua meno akati akao kafunga. Huyu sahaba anasema nimemwona Mtume anapiga mswaki katika mara ambazo sikuzihifadhi, si moja si mbili. Mtume asingekubali kuiondosha harufu hii ya miski au iliyo bora kuliko miski kwa ajili ya Mola wake, asingeifuta abadan. Ama kuhusu mswaki kuondosha harufu ya mwenye kufunga, uzuri wake, harufu ile iko pale pale, bali harufu hiyo inaweza kuondoshwa ikawa haina maana kwa kumsema mtu, kutokana kusema uongo. Hata kama mtu kajizuia kupiga mswaki, lakini akianza kusema watu wameumia, hakutokuwa na harufu ya miski wala kitu gani. Huenda mfungaji hapati chochote kwenye funga yake ila njaa na kiu. Mtume anasema man lam yadaa qawla zuri wala amalu bihi, asiyeweza kuacha maneno ya uongo na vitendo vibaya, basi falaisa lillahi hajatan, Mwenyezi Mungu huwa hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kule kuacha kwake chakula chake na kinywa chake, au kaacha kupiga mswaki, hana haja nako Mwenyezi Mungu. Sio kama mswaki ndio utaondosha harufu hiyo. Harufu hiyo sio harufu ya karaha utakayokuwa nayo kinywani. Harufu ya karaha hiyo itakaisafishwe, ili unaposoma Qur'ani uisome ukiwa na kinywa safi, na harufu yako ile ya miski ya saumu unayo, haiondoki ile. Na harufu ile wewe sio mwenye kuijua, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuijua. Ama uvundo wa kinywani ule wa karaha sio kabisa. Mtume alikuwa anaondosha uvundo kinywani wa karaha. Basi sunna baada ya kuupiga mswaki ni kuukosha. Kutokana na hadithi ya Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa anapiga mswaki, fayu'tini siwaka, kisha baada ya hapo ananipa mimi mswaki liaghsilahu, ili niukoshe. Faabda'u bihi, basi mimi ninauanza kwanza mswaki huo kabla ya kuukosha. Faastaku, nasugulia meno. Hapo utaona kama kwamba ni kawaida iliyokuwa labda si nzuri ya uchafu, lakini haya ni masala ya mtu na mumewe, na huyo mume mwenyewe ni yule ambaye akramal khalq, mtukufu wa viumbe. Kuna baadhi ya masahaba wenyewe tu kwa mapenzi yao kwa Mtume, wakimkuta atawadha, basi wanakwenda kugombania maji ya udhu wa Mtume, wala anagombania. Mtume hakuwagomba, hakuwakaribia, aliwaachia kama walivyo. Bibi Aisha akipokea mswaki, mswaki wa mumewe, mswaki wa bwana Mtume, kabla ya kuukosha kwanza huwa anautumbukiza kinywani mwake, anasugulia meno. Akisema mtu kwamba basi hii tena ndio desturi gani na hivi na hivi, la, hayo mambo ya mke na mume hayo yana siri kubwa sana. Kuna mengine mengi ya kupeana mate kinywani wanakuwa nayo, ambayo hayo mtu huwa hayaonei karaha. Madhali ni ya mke na mumewe. Kwa hivyo Bibi Aisha anasema mimi ninauanza mwanzo kusugulia meno mswaki kabla ya kuukosha, alafu ninaukosha ndipo ninapompa Mtume. Na Mtume akiyajua yale akiyaona, hakumkataza Bibi Aisha, ilikuwa ni katika sehemu yake mwenyewe ya mahaba kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akifanya. Rawahu Abu Daud wal Baihaqi, hadithi hiyo ameitoa Abu Daud na Baihaqi. Wa yusannu liman la asnana lahu, na pia imesuniwa kwa mtu ambaye hana meno, An yastaka bi asba'ihi, asugue meno, apige mswaki vile vile kwa kidole chake. Kibogoyo hana kitu kinywani, na yeye vile vile hakusalimika na jambo la kusafisha kinywa, atapeleka mkono hivyo hivyo kidole, atasugua ufizi wake, asugue kinywa chake kwa kidole. Lihadithi Aisha, dalili ya hayo ni kutokana na hadithi ya mama Aisha vile vile radhiyallahu anhu qalat, radha Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, arrajulu yadhhabu fahu ayastaku, mtu kama ameondokewa na meno yote kinywani ndio atapiga mswaki vile vile? Qala na'am, Mtume akamjibu ndio, akusalimika naye vile vile. Kinywa ni kinywa bwana, huyo kibogoyo kwani hali si anakula naye vile vile, basi anapata mchacho wa vyakula kinywani vile vile. Qultu, Bibi Aisha anasema nikamuuliza Mtume tena, kaifa yasnau, huyu aliyokuwa hana meno afanye vipi? Ndio achukue jiti na brush asugue meno, atapata wapi kusugua yeye? Qala, Mtume akamwambia yadkhulu isba'ahu, ataingiza kidole chake fi fihi, ndani ya kinywa chake, itatosha kwamba amesugua kinywa vile vile. Na hayo si kwa mtu mzima tu, hata mtu mwanawe mchanga hana meno, inafaa kumpelekea pelekea kidole kinywani wakati anapomkogesha kwa mfano vile, akamsugua sugua kinywa, kwa sababu hata mtoto mchanga anapata uvundo huo wa kinywa kwa harufu ya maziwa ile anayonyonya na mengine mengine. Utamsikia baadhi ya wakati kinywa ukipendi kukisikia. Inataka mtoto mchanga naye vile vile azoezwe kwamba kuna kitu kawaida maana maumbile ya kusugua sugua meno. Akiizoea ile basi anaondoka nayo. Hata mtoto miaka miwili mitatu unampa mwenye mswaki wake, na utamuona kwamba anajua kabisa kuupeleka kinywani. Lakini kama hakuyazoea hayo mpaka jitu zima tena kwa balaa, mpaka inafika tena skuli walimu kumsimamisha mbele ya wanafunzi wenzake tena kwa kashfa na hivi na hivi, kwa sababu hakujizoelea mambo hayo tokea udogoni. Tayib, hadithi hii rawahu Tabarani, ameisimulia Imam Tabarani vile vile. Jambo la tatu katika sunna za kutawadha, ghasl al-kaffaini thalatha, ni kukosha viganja vya mikono viwili mara tatu, fi awwal alwudu'i, katika mwanzo wa kutawadha. Kabla hajaanza mtu kukosha uso wake, basi ataanza kwanza kuvikosha viganja vya mikono viwili kiasi mara tatu hivi, katika kukamilisha usafi wenyewe, kwa sababu vile viganja ndivyo vinaosugua, ikiwa uso, ikiwa mikono, ikiwa miguu, vile viganja ndio vinaofanya kazi kwa hakika. Sasa kwanza viwe safi vyenyewe vile viganja, halafu ndio viweze kusafisha pale pengine. Lihadithi Aus ibn Thaqafi radhiyallahu anhu qala, hayo ya kukosha viganja mara tatu kutokana na hadithi Aus Ath-Thaqafi, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema Aus, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawaddaa, nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu akitawadha, fastawkafa thalatha, basi akakosha viganja vyake vya mikono mara tatu. Istawkafa bimaana ay ghasala kaffaihi, akakosha viganja vyake. Istawkafa bimaana ghasala kaffaihi. Rawahu Ahmad wa Nasa'i, hadithi amesimulia Ahmad na Nisai. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na dalili ya pili ni kutokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume kasema, idha staiqadha ahadukum min naumihi, atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu fi ina'in, asitumbukize tu kiganja chake katika chombo, hususan chombo kile cha maji, labda anataka kutawadha, hatta yaghsilaha thalatha, mpaka kwanza akikoshe mara tatu. Fa innahu la yadri, kwani yeye hajui, aina batat yaduhu, ni wapi ulilala mkono wake hajui, amekamata nini usiku hajui, alikuwa kikoroma tu. Nani kapita kwenye mkono kama panya au mende au mwingine mwingine kati ya mate yake kwenye mkono pale, hajui. Basi ni hatari kuja kuinuka tu akachovya katika maji au chakula akawa nakula, huenda akaja katafuta baadaye sababu iliyompa maradhi asitambue, na x-ray zote zikashindwa kuagua ni kitu gani. Kumbe ana desturi ya kutokuukosha mkono akiamka, na usiku nao una mambo vile vile. Usiku una mambo yake, huja akapita panya juu ya mkono, Panya huyo pengine atoka chooni, huja akapita mende kwenye mkono, mende huyo pengine atoka lindini chooni, akapita kwenye mkono pale, akakaa dakika mbili tatu, na kisha acha vya kuviacha pale vya hatari kubwa sana vya kuweza kumtoa mtu duniani kabisa. Basi agizo la Mtume ni kwamba akoshe viganja vyake mara tatu kwanza kabla ya kuzamisha kwenye chombo. Hadithi hii rawahu aljamaa, wameisimulia jamaa wote, kikundi cha maimamu saba, illa anna al-Bukhariya, isipokuwa Imam Bukhari lam yadhkur al-adad, hakuitaja hii idadi ya mara tatu. Kaipokea hadithi kama hii lakini hakutaja mara tatu. Jambo la nne katika sunna za kutawadha pia, almadmadhatu thalatha, ni kusukutua mara tatu. Kusukutua imekuwa ni sunna za kutawadha vile vile, ingawa haya hutoyaona kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani imekuja moja kwa moja kama tulivyotaja fardhi zile, idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, pale ndio imeanza aya, osheni nyuso zenu. Lakini hayo mambo yanaye mkamilishaji wake aliyoletwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kutimiza pambo lote la udhu, pambo la ibada, pambo la kila kitu ni mtume wa Mungu. Ni kweli kwenye Qur'ani hutoyaona haya ya kupiga mswaki, ya kusukutua, ya kukosha viganja, ya kufanya hivi na hivi, lakini kaletwa mjumbe maalum, yeye ndiye atakayeonyesha baadhi ya mambo mengine. Qur'ani ina mambo yake ya msingi, ina mambo yake ya wajibati, ina mambo yake muhimu yake, ina mambo maalum. Kisha alobakia madogo madogo kaachiwa mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayaonyesha. Kwenye Qur'ani hukuta kurukuu namna yake, urukuu vipi? Lakini kaletwa malaika mtukufu Jibril kuja kumuonyesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu namna ya kurukuu, namna ya kusali, kuonyeshwa vile vile nyakati za swala ziwe vipi. Basi kuna imamu wa Jibril, imam anakaa Imam Jibril, bwana mtume anamfuata nyuma yake, anamtizama anayofanya, akisha Jibril anamwambia hebu swali na wewe nikuone. Akipata sawa sawa anamwambia naam, hivyo ndivyo ilivyo. Akikosea pahala anamwambia bado hujarukuu vizuri, hujasujudu vizuri, kurukuu ni hivi ni hivi ni hivi, namna hiyo. Kwa hakika ukamilifu.